Maeneo yao, ulipaji wa fidia utakuwepo, na fidia hiyo nitoe tahadhari kwa timu za wataalamu wetu, kwa sababu wataalamu wengine ni wazuri, lakini akiwepo mmoja mbaya anavuruga zoezi. Kwa hiyo wananchi, itakapoguswa eneo lako, watakapokupatia tathmini, usiporidhika, ofisi yangu iko wazi wakati wowote ule. Wananchi wasionewe. Natoa onyo kwa wataalamu, wasionewe mwananchi, au wasije watu wakakwambia ili eneo ni milioni 5, lakini ngoja nifanye milioni 10, lakini utanipatia milioni 1. Huyo ni mwizi. Msikubali lugha hiyo, kwa sababu si ajabu halali yako ni milioni 10, anakuambia milioni 5 na kupa milioni 10, nigae milioni 1. Huo ni wizi na ni rushwa. Mtoe taarifa tena kimya kimya, mje ofisi yangu pale, mimi nitasimamia. Mheshimiwa Diwani, hii imetokea mno na kesi hapa hapa Mwanza, kuna eneo bado nafuatilia, kuna michezo michafu inafanyika na kuzaa migogoro kwa wananchi. Kwa hiyo mimi nitoe tahadhari kwa timu ambayo iko hapa, mtakapopima muwe waadilifu, mpime sawasawa na vigezo vilivyoainishwa na watu waridhike, na fidia itolewe kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zinazosimamia. Tusiongeze wala tusipunguze, twende kwa vigezo tulivyosomea. Hilo ni moja kubwa. Lakini la pili, tumesema hii reli, mtaalamu kutoka shirika wamesema kuna kina mama lishe na watapata kazi. Sasa mimi naondoka, waambie watapata hizo kazi. Kama ni ofisi sehemu ya kuuza, mwapeleke wapate eneo kwamba mradi huu kuna wafanyakazi hawa hapa, mtakaa hapa, mtapika. Ukisema mnapata kazi, mnapata kazi, reli inaanza kujengwa, watu wengine hatujui wametoka wapi, wamepata kazi, walioko wenyeji wanashangaa. Kwa hiyo waambie tuwapataje?
Jina naitwa Lightness Mngulu kutoka kitengo cha jamii Shirika la Reli Tanzania. Lengo la kutuleta hapa siku ya leo ni kufanya kampeni ya uelewa kwa jamii kuhusiana na ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa kipande cha 5 kutoka Mwanza mpaka Isaka. Mradi huu unakuja na fursa mbalimbali ikiwemo fursa za ajira, biashara. Wakazi wa eneo husika ndo wanatakiwa wapewe kipaumbele, kwamba mwenyekiti ama mtendaji ndo ana wajibu wa kumtambulisha mwananchi yoyote anaenda kuomba ajira kwa kutumia barua ya utambulisho. Lakini sasa tumeomba na kusisitiza sana viongozi wetu wawe wazalendo, wasije wakatambulisha watu wengine kutoka sehemu nyingine kama wakazi wa eneo husika na kuwanyima fursa za ajira wale wakazi wa eneo husika. Lakini pia watatoa elimu mbalimbali kwa wale watu watakaolipwa fidia na wale vijana ambao watabahatika kupata ajira. Lengo ni kuhakikisha kwamba aliyelipwa fidia ameweza kurejesha kile ambacho kilikuwa kimetwaliwa, na yule aliyepata ajira apate kutumia kipato chake vizuri kwa ajili ya matumizi ya baadaye, ili mradi ukikamilika maisha yake yameimarika na asirudi nyuma.
Katika hatua hizi za utekelezaji wa mradi huwa inalazimisha kutwaa ardhi maeneo ya watu. Kwa maana hiyo kuna watu ambao viwanja vyao vitatwaliwa. Hii yote ni katika kuwezesha utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo cha muhimu tunasisitiza wananchi waweze kushiriki kikamilifu katika zoezi la utoaji wa ardhi, katika zoezi la uthamini, kuanzia hatua ya mwanzoni ambalo ni ya utoaji wa uelewa kuhusu zoezi la uthamini. Wakienda maeneo yetu kuchukua taarifa za uthamini, tushiriki kikamilifu tukiwa na vitambulisho vyetu na nyaraka zinazoonyesha kwamba sisi ndio wamiliki, na pia kikamilifu tushiriki kwenye zoezi la ukaguaji wa taarifa za uthamini baada ya zoezi la uthamini, wathamini wakishafanya mahesabu yao. Kingine ni swala la migogoro, migogoro ya ndani ya familia, migogoro ya mipaka, masuala ya mirathi. Yote haya tuweze kuyamaliza mapema, kwani migogoro huwa inasumbua sana kwenye zoezi la uthamini na kuchelewesha sana malipo ya fidia kwa wahusika.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar.
Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.